Pakiwa na ushirikiano kati ya mkurugenzi, internal auditor, mipango, manunuzi pamoja na uhasibu, jambo lolote litakalokuwa limetokea wakalijadili, wakafikiana kwamba lifanyikeje, alafu likapitishwa katika vikao, basi hoja nyingi zinaweza zikajikuta zinazuiliwa kuliko mtu kufanya kazi hiyo peke yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia kwamba hoja zilikuwa hoja 49, lakini asilimia zaidi ya 50 na kitu zimeshafutwa na zilizobaki hazijafutwa. Kuna vimadeni madeni humu, kadeni haka, kadeni kale, advance payment, sijui na nini, madeni hayajakusanywa. Kuna vitu vingi hapa, asilimia zaidi ya 90 ni vitu ambavyo vinawezekana kuondolewa kwa maana ya hoja kutokutokea. Lakini kwa hizi ambazo zimeshatokea ndani ya hizo wiki 4, malizeni kabisa hoja zifutike, isipokuwa zile ambazo ziko nje ya mamlaka yenu. Hilo nahitaji kuliona. Epukeni hoja,nataka kuona hoja zimepungua sana. Najua haziwezi kuisha kwa asilimia 100, kwa sababu kwa mfano utaambiwa swala la ajira ambalo ni nje ya uwezo wa halmashauri. Hilo nalo lazima lihojiwe ili kuvifanya vyombo vyote vinavyohusika viweze kujua kwamba kuna upungufu wa watumishi na wanahitajika kuajiriwa. Na wakati mwingine si uwezo wa halmashauri, ni watumishi wanaoajiriwa serikali kuu wanapangwa kuja kwenye halmashauri. Tunataka kuona utendaji wa kazi na usimamizi wa ndani unaimarishwa ili hoja hizo zisitokee. Na hilo kama nilivyosema, ni kila mmoja kwenye eneo lake kutimiza wajibu wake, kuzingatia sheria zinazomuongoza, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali ya serikali. Naomba timu work iendelee kuwepo. Nimesema mimi kwa haraka haraka nimeona mnafanya vizuri. Naomba hiyo timu work iendelee kuwepo. Mshirikishane vizuri, mshirikiane, kila mmoja afahamu nini kinaendelea wapi na kwa utaratibu gani, ili kuendelea kuhakikisha kwamba hii halmashauri iendelee kuwa ni halmashauri inayofanya vizuri ndani ya mkoa wa Katavi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme kwa niaba ya halmashauri kwamba maelekezo yako tumeyapokea na tuko tayari kuyafanyia kazi kadri ulivyotuelekeza. Niwaombe basi kwa muda tuliobaki nao, kila mmoja kwa nafasi yake akasimame kwenye kata yake kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kabla ya mwezi wa 7. Sisi Nsimbo tuna uhitaji wa fedha. Tutakuwa ni watu wa ajabu pale itakuja kuonekana kwamba tunakwenda kufunga mwaka halafu kuna fedha inarudi.